Ndugu wananchi wa wilaya ya Kaliua, kwanza kabisa nitumie fursa hii kuendelea kuwapongeza kwa kuendelea kuchapa kazi kwa ajili ya ustawi wa familia zetu pamoja na wilaya yetu ya Kaliua. Lakini nitumie fursa hii kuongea nanyi jambo mahususi linalohusiana na maadili na malezi ya watoto wetu. Katika wilaya ya Kaliua tunao watoto wengi kama ambavyo wapo watoto katika maeneo mengine nchini Tanzania. Na serikali imekuwa ikitoa wito wa mara kwa mara kuhakikisha kwamba watoto hawa tunawaangalia kwa jicho la kipekee, kwa kuwa tunao wajibu wa kuwatunza, kuwalinda na kuwalea katika maadili ya Kitanzania. Sasa katika hili tumeona kuna mahali fulani wazazi wa wilaya ya Kaliua tunapwaya. Tumeacha mwanya unaopelekea watoto wetu kuingia katika matendo ya uvunjifu wa amani na wakati mwingine matendo ya kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Na kwa maana hiyo basi, kwa pamoja tumekubaliana kuwaambia wazazi wote kwamba kuanzia sasa watoto hawataruhusiwa kuonekana kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza, kwenye kumbi za starehe hawataruhusiwa kuonekana katika maeneo hayo. Pili, watoto hawataruhusiwa kuonekana kwenye mikusanyiko ya kucheza kamari. Tatu, watoto hawataruhusiwa kuonekana kwenye mikusanyiko yoyote ile zaidi ya saa 12:30. Sasa iwe mikusanyiko ya wao wanasikiliza mziki au wanacheza mziki, lakini ikifika saa 12:30 watoto hawataruhusiwa kuonekana katika mikusanyiko hiyo. Hii ina maana kwamba wale wote wanaoendesha biashara za video ama kuangalia mipira kwenye mabanda wahakikishe kwamba itakapofika saa 12 kamili watoto hawamo kwenye maeneo hayo, kwa maana ya majira ya jioni. Watoto wanatakiwa wawepo nyumbani. Kwanza wanatakiwa wafanye maandalizi kwa ajili ya kwenda shule wakiwa majumbani mwao, lakini pia wakae nyumbani kwa ajili ya kusaidia na kupata maelekezo ya wazazi wao ndani ya familia. Kwa hivyo hili tunaliweka wazi, na serikali tutachukua hatua ikiwa mtu yoyote ameanzisha mchezo wa pool, iwe pool inayochezwa kwa kamari au kwa kawaida, tukaona imefika saa 12 jioni kuna watoto katika maeneo hayo, tutachukua hatua. Na hapo tunapozungumzia mtoto, maana yake ni miaka 18 kuja chini, haruhusiwi kuwepo katika maeneo hayo. Sasa nitumie fursa hii kuendelea kuwaomba pia wale wote wanaofanya shughuli ambazo zinakusanya watoto, ziwe shughuli za kiimani ama shughuli zisizo za kiimani, kwa kweli hatutavumilia kuona watoto hao wanakaa katika maeneo hayo zaidi ya saa 12 jioni. Nia na madhumuni ni nini? Kuendelea kuwaangalia watoto wetu, kuwalinda na wasirudi nyumbani wakati giza limeingia. Warudi nyumbani mapema ili waweze kujiandaa na maisha yao ya shule ya siku zinazofuata. Naendelea kutoa wito kwa wazazi wote wa kiume na wa kike kuangalia watoto hawa, kuwachunguza watoto na mienendo yao na kutoa taarifa pale ambapo tunashuhudia matendo ya kikatili yanafanywa na baadhi ya watu kwa watoto wetu. Tusikae kimya, lazima tuwaambie wajibu wao watoto wa kiume ni kujilinda, lakini pia sisi tutimize wajibu wetu kwa kuwalinda watoto wao.